Another breaking news kutoka kaunti ya Vihiga, guys. Assistant Chief wa Digula sublocation kwa jina Constant Savatia Kirasi anapokea matibabu katika hospitali ya Mbale baada ya kupigwa kichapo cha mbwa na wananchi wa Chavakali Town wenye na ambao waliweza kukasirishwa sana na huyu chifu baada ya kupiga bibi yake, bibi ambaye wameishi na yeye miaka na miaka tangu huyu chifu akiwa maskini, akiwa nobody, akiwa mwanabodaboda wa pikipiki. Lakini huyu sabuchifu, guys, ladies and gentlemen, siku moja aliingilia kazi ya ualimu huko Mbale, kidogo kidogo akaacha hiyo kazi 2016, 2023 akapata kazi ya uchifu. Ladies and gentlemen, huyu mwanaume inasemekana alinona baada ya kupata mapesa, alinonanga, ladies and gentlemen, na wakati alinona akaanza, ladies and gentlemen, kuenda na mang'ang'ure za huko hivyo Chavakali. Oh my God, akaanza kuenda na mang'ang'ure gumu Chavakali. So anasemekana ati sasa hivi ananyonyangwa vizuri na mwanamke ambaye aliachananga na bwana yake, mwanamke mwenye ako na watoto. Imagine, ladies and gentlemen, huyu chifu sijui kwa maisha yake kama ashawahi kunyonywa ama ashailala na wanawake wengine, kwa sababu guys, hauwezi ukatupa bibi yako, bibi mwenye na ambaye ulimuoa, bibi mwenye na ambaye, guys, ni orphan kwa jina Sheila. Imagine huyu bibi amekuwa na wewe wakati wa mashida, wakati huu umepata pesa, ladies and gentlemen, wewe kazi yako ni kulewa, my friend, na kuenda na vidosho vidosho mpaka ukawacha huyu bibi yako nyumbani akashikwa na depression, kwa sababu sasa hivi umepanda ngazi, unadate wanawake warembo, wanawake wa mama, guys, hata hawa si hata wasichana wa mama. Mwanamke mwenye na ambaye, ladies and gentlemen, amezalishwa watoto. Imagine wewe unampenda, unampendea watoto wake, wakati watoto wako wenyewe wa kujizalia umetupa. Hiki kisanga kiliweza kukasirisha wakaazi wa Chavakali, ladies and gentlemen. Walitime huyu chifu, my friend, walimtandika kama umbwa, walimpiga kichapo cha umbwa vibaya sana, wakampiga. Yaani ukiangalia vile hanakaa sura, wacha nikuambie, hauwezi amini. Imagine huyu mtu, guys, kama sio madawa amewekewa, ladies and gentlemen, na ling'ang'ule, na ilo ling'ang'ule lyenye anatembea nalyo, ilyo ling'ang'ule lyagenda nalilyo nizitabeti nasi zya msakuru zabikirwa niling'ang'ule jilyo ndinangwa nikindike kende kinara kugira umundu msaza utupe bibi yako. Alafu my friend, unapoenda nyumbani, we kazi yako ni kumupiga, unamtandika ati kwa sababu ananuka, kwa sababu amekonda. Na huyo bibi, wacha nikuambie, alishwi vizuri, apewi pesa, unaona, nako under depression. Unajua, wacha nikuambie, mtu asipokula kuna ile harufu yenye uanga inatoka kwa tumbo. Wacha nikuambie, hata ukimwongelesha unaonanga ni kama ameoza mdomo, lakini ni kwa sababu hajakula. Mtu yoyote akishinda njaa bila kukula ni lazima harufu itoke kwa tumbo. Sasa huyu mwanaume, wacha nikuambie, yeye sasa hivi yeye anakula minofu kwa mahoteli huko hivyo Chavakali, akienda kwa Mbale huko Mbale town, anaenda nakula makuku za kienyeji, my friend, kwa zile mahoteli zenye na ambazo zinauza vyakula za vienyeji. Alinona guys, alinona hata huwezi amini ni yule Sabatia mwenye na ambaye watu walikuwa wanajua kitambo. Hata machifu wenzake wameshtuka kuona chifu mkubwa kama huyu, ladies and gentlemen, anatupa familia yake kwa sababu ya mumama, bibi ya mtu mwingine. Ladies and gentlemen, hata kama huyu mwanaume ameamua kuoa bibi wa pili, guys, hakuna mwanaume anakatazwa kuoa bibi mwingine, lakini wacha nikuambie, kwenda kupiga Bibi yako tu kwa sababu, my friend, amekonda sasa, hata matiti zenye na ambazo ukimuoa zilikuwa mawe. Huyu msichana alikupenda na wewe ndio ulimlazimisha akupende kwa sababu ulijua hana wazazi. Huyu msichana ameishi kukuombea, ameishi kukuombea. Kuna style huyu mwanamke haezi fanya kwa sababu ameokoka. Lakini wewe baada ya kupata pesa, siku hizi unakunywa bia, siku hizi unachomesha nyama kwa hizo kilabu zenye unaendanga. Ladies and gentlemen, umepatana na wanawake wenye na ambao sasa kazi yao ni kuibia wanaume guys, ni kupora wanaume. Mwanamke anakupeleka kwa kitanda, wacha nikuambie, anajipaka madawa kwa kitu chake. Wakati analala na wewe anakufanyisha staili zingine, mpaka staili zenye ambazo ziko verified na shetani, staili zinafanya mpaka wewe unaona kabisa kabisa bibi yako mwenye ako kwa nyumba ni useless. Umekuwa ukiwaste time yako for all those years. Sasa unaamua huyu nitapiga mpaka atoroke, na kwa sababu huyu bibi yake, huyu goat wife, hana kwa kwenda, wazazi walikufa, yeye na dada zake wawili, ladies and gentlemen, dada wenye na ambao guys hawako kwa boma. Na unajua guys, huko ushago guys, wakati wanawake mmeshakuwa watu wazima, mmeshatoka kwa boma guys, kwa hiyo boma hata unakuta hata hakuna mtu atakuangalia, hakuna labda nyumba kwa hiyo boma, shamba labda yenye na ambayo walikuwa wanalima labda ilichukuliwa na mandugu za baba yake, ama labda hata familia iliuza, tunajua aje? Unaona, sasa hivi as we speak, Sheila dada zake, dada kwa jina Masi pamoja na Judy, sasa hivi wanaomba serikali iweze kuchukulia huyu mwanaume hatua, aweze kupelekwa ndani, ashtakiwe kwa mashtaka ya kuweza kupiga mtoto wao na kumuacha akiwa mifupa. Unaona? Thank God, baada ya kupigwa sasa hivi inasemekana aliweza kuokolewa na sister yake kwa jina Judy. Sasa hivi Judy sasa hivi ndio ako na yeye. Judy sasa hivi ndio ameweza kumweka nyumbani kwake. Guys, anampatia lishe my friend, huku akimuongeleshanga akimwambia asijali, hakuna haja ya kujiua, kwa sababu sasa hivi Sheila chenye yeye anataka tu kufanya ni kujiua, kwa sababu mwanaume mwenye alipenda already ashapata type yake, na kwa sababu yeye ashachapa ashakonda, my friend, imagine sio type yake. So you can imagine wakati huyu msichana my friend walipatananga na huyu mwanaume, huyu msichana alikuwa mrembo, alikuwa kitu, alikuwa mali safi, unaona. Lakini wacha nikuambie zile mara zenye huyu mwanaume dhamu izomba, yani zisafari jumsado dhamu izomba muga kendo cheche na yabanga mwo butamu ni mara nyingi sana. Imagine ilindo lisaza kabisa kabisa kobora za gili kabisa kabisa, oreka mkali wobo uziza komang'ang'ule gumuchaba kali, alafu utiza kuchaba mkali mama wa bana bobo my friend, kwa sababu ati sasa wakonora. Oh my God, ni uchungu sana. Yani kuna vitu zingine ladies and gentlemen, mimi naongeanga mpaka najipata yani nina breakdown, kwa sababu tell me how. Huyu ni chifu, huyu ndio mtu mwenye analinda sheria, yeye ndio mtu na ambaye ana advise watu, yeye ndio anatembea na sheria 10 commandments za vijiji, ladies and gentlemen, yeye ndiye amebeba. Wakati wana vijiji wame misbehave, yeye ndiye anapelekewa mashtaka. Unaona, huyu ni assistant chief mwenye na ambaye ladies and gentlemen anafaa siku moja akuwe chief, lakini wacha nikwambie, pesa tu kidogo ushachanganyikiwa, ushachanganyikiwa. Huyu msichana unamtupa, unataka aende wapi? Unatupa huyu msichana unataka aende wapi? Ile kitu yenye na ambayo imekasirisha tu wanaume ndio wakupige ni kumpiga huyo mtoto. Kwanza ukukuba mpisa ndu ubuguri kabisa mkono gwogwo gwakomera bulayi wagwalya zingoko nizinama nizibia, unaenda kuwekelea ana offer ni msichana mwenye na ambaye hata zimbere zye my friend vyanyaloka chigira kutumikira mbiri gwegwe bubibibi. Inauma.
Nubulu, nubulu ni uchungu sana hata kwa mzazi mwenye na ambaye ako kwa kaburi, inauma. Kama haupendi mtu, huyu msichana hajakuambia usihanye. Wewe umenona, mwanamke mwenye unatembea na yeye amenona, labda umemfungulia biashara, ako sawa, lakini bibi yako yeye amesema kwa sababu ako na watoto hawezi akatoka kwa boma yake aende ati akaishi kurushia, ati alelee watoto wake kwa malandi huko hivyo, ati watoto wake isemekanange ya kwamba ati hawananga baba ama ni watoto ni mabastard. Yeye ameamua yeye ataishi tu kwa boma, wewe fanya umalaya yako, lakini wao wako nyumbani, hata kama atakuwa nalimia watu, unaona yeye hajali. Lakini kwa sababu wewe unajua ni aibu kwa mtu mnono kama wewe, wewe mtu mwenye na ambaye unafanyia serikali kazi, kukua kila wakati unapointiwa vidole, ukipitapita unaambiwa ona huyo chifu mwenye ametupa familia yake, ameshikana na ling'ang'ure, ameshikana na malaya. My friend, wewe unadhani wakati watu wanakuongelelea hivyo unadhani wanasema nini? Kwa sababu wananchi wenye na ambao wamekuchagua ama wenye na ambao unafanyia kazi wanakuona kama mtu mwenye amerogwa, kwa sababu my friend, huwezi tupa familia yako uende ukachukue mwanamke mwenye ako na watoto wake, my friend, na uneglect familia yako, damu yako, unalelea mwanaume mwingine. Kindu chatumika chatumika, kindu cha dela, kindu cha dela dhana kila namna hiyo ndinangwa ndicho kijira. Uchabe mama wa bana wowo, upige mama ya watoto wako viboko, umtandike, umtese, na yeye ndio na ambaye ameproduce mbegu zako. Yote tu ni kwa sababu sasa hivi uko na class. Hauwezi kuwa wakati uko kwa watu ati utaki kuonekana. Wewe unataka mwanamke mwenye wakati mumeenda kwa meeting za machief, unaenda na mwanamke amevaa miniskirt, mwanamke ameshuka nywele, mwanamke amepandisha matiti zimefura zinachungulia. Yani wewe unataka, yani amejiperfume. Wewe unataka vitu kama hiyo, lakini huyu mwingine mwenye amejiachilia huyu, badala wewe mwenyewe uspend kwake, mwambie bibi yangu, kama sio maombi yako yenye uliniombea ndio nifike mahali penye uko, eh? Sijui ningekuwa wapi. Unafaa wakati Mungu anakubariki, unafaa pia unashikilia bibi yako. Unaona, toa bibi yako ushago. Bibi yako tangu umuoe yeye ameishi tu kulima. Bibi ya chifu anaenda kwa kibarua, anaenda kulimia watu ndio apewe shilingi 100 akuja apikie watoto chakula, wakati bwana yake ni tajiri. That is very wrong. That is very wrong. Mimi kama Jackson hii imeniguza nikasema guys, wana Vihiga wakati guys wanaongelelea hii story, nikasema hata mimi pia kwa sababu mimi ni mwana Vihiga, I must talk my mind, kwa sababu my friend, iwe funzo kwa wanaume wengine wa Vihiga wenye wako na tabia kama zake. Mnaona, anafaa kutupa wewe mwanamke arudie bibi yake, mama ya watoto wake. Una post kwa mtandao watoto wa mwanamke mwingine, wakati watoto wako wamekonda, my friend, hata huwezi wataka kuwaona mahali, ni vile wamekonda, na ni damu yako, ni damu yako. Wewe ndio umeproduce hawa watoto, wapatie chakula, nunuanga nyama kila siku, kipeana inaendea watoto wako, bibi yako akitengenezea watoto wako, watoto wako wanone, walete sura yako. Lakini wewe mwenye unaenda na yeye, my friend, unajuaje hata kama analalanga na wanaume wengine kando na wewe? Ah, ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Sijui maoni yako ni gani wewe mpenzi mtazamaji mwenye na ambaye unanisikiliza. Ningependa uweze kuandika comment yako hapo kwa comment section, like hii video, unaona, na pia vile vile usubscribe kama ni mara yako ya kwanza, au vipi? Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
You ever heard of a husband from hell? Najua nimekawia sana sijawapea story because this one needed the tea and the sauce. Anyway, let's get right into it. It's bad. Anyway, hi Joy. Now just relax, I give you my story. Vile niliteswa na XXX, whoever these X's are, juu ni wengi. As in, the X's are too many. Joy, I got a job after my college studies.
Then I met a man, then I got married. Not even marriage, ilikuwa somewhat a come we stay. Alikuwa ameenda kwetu already. Now, the first year of us being intimate, nilipata boli yake after 3 months. Nikabidi niache job kwa sababu singeweza na hizo side effects zote nilikuwa nazo za mtoto. Joy, the in-laws changed. Ati kwa sababu mimi ni Mkamba, nao ni Waluhya. Not forgetting alikuwa na baby mama mwenye amemwacha after they have been together for 6 good years. Okay? The family ilikuwa sawa, they had money, he was working well and being paid well as well. Joy, nikikwambia alikuwa analipwa vizuri, alikuwa analipwa poa. Nasema tena, he was being paid well. Joy, hiyo pesa yake alikuwa anakula tu na madem mpaka ziishe. But he used to do shopping, some bit of wife allowance, angetuma pesa tu vile anataka na venye anajisikia. Now, juu tulikuwa tunaishi kwa hiyo mansion yao pale Utawala, and the baby mama would come anytime she would feel like, with the excuse ati mtoto lazima aone shows. So she used to talk bad about me every time. Na Joy, kumbuka I have an unborn child. And then ningekaa tu hapo kwa hiyo compound bigi because sasa mimi natoka nikienda wapi? Joy, vitu change venye nilikuwa 7 months pregnant. The guy akaanza kukuwa msick after every week, alikuwa analala hosi. This happened for like a month. Mamake akaanza kusema venye mimi ni Mkamba na venye mimi ndio naroga mtoto wao. Joy, I tell you, nilikapitia. Kila siku ilikuwa ni matusi. I used to wake up mapema, nampikia food, napika breakfast, nampelekea hiyo hospitali because I'm his wife. Nikifika naanza tu kulia because I would get in-laws there and the things they would say about me. Joy, it was painful. Mpaka ile day some so-called auntie called Sabina alikam na akakam kuniface, akaniambia venye the mother of my husband hanitaki kwao and they would really appreciate if I would actually leave. Mimi bibi ya mtoto wao. Anyway, don't forget nilikuwa na ball na nilikuwa almost kuzaa. The man himself said to me, "Babe, do not go anywhere. Mimi ndo nimekuoa, so you're going to stay there." Why were you guys living in the same compound? Anyway, let's just proceed. Si ndio? Okay, akatoka hosi, akaendelea na job yake. We had to brush off all the stories from the mother and the relatives. But Joy, the auntie alikuwa ameshinda sasa akianza kukuja almost twice a week. She used to sleep in the guest room. Na huyu bwanangu angemwona tu hivi, angeenda kukaa huko na yeye for almost 2 to 3 hours. Like, what the hell were they doing in that bedroom? But singefikiria vitu mob, juu ni auntie yake, Joy. Come on, you know? Joy, nilizaa through CS. Mtoi alikuwa almost one year when things started going down. Joy, karibu nikufe kwa hiyo nyumba. Nakwambia vitu nilikuwa naambiwa nifanye because I'm the housewife, things were bad. Things changed until one day nilishika simu yake nikataka kwenda kupeleka rafiki yangu Kenyatta Hospital because she was actually karibu kuzaa kama mimi and I remember the pain, so alikuwa labor. Like, nikapitia tu screenshots zake na auntie yake na machats. Auntie yake akimwambia venye she cannot forget how sweet he is. Na huyu ni sister ya mama. Are you kidding me? The sister. Jesus. And how she misses him on top of her. Joy, sikuamini. I took his car to Kenyatta Market, nikaingiza huyo dem labor. Then on my way back nilikuwa sasa naendelea kusoma hizo text na nikiangalia hizo picha. I cried. Joy, I cried. Saa hizo niko na mtu labor, I could not even concentrate. I called the auntie, but guess what she told me, Joy? Akaniambia, "Unataka picha zetu hata tukiwa uchi? Is that what you want? I can send them over to you." Wow. Incest is insane. Anyway, unataka picha zetu zikiwa uchi or nilitumia mamake hizo text juu nilisema hawa watu hawanijui. I went back to the house and kesho yake, Joy, nobody said anything. Nobody even talked about what had happened. Joy, nilikuwa na evidence and I even asked my man. He denied everything. I told him, "You know what? Because now we are together, we should shift and move to our different house. Hata kama ni nyumba tu ya kurent." Joy, alikataa. Nilisema mi nataka tu kwenda mbali na kwao so that we can even settle and have a good family. Anyway, Joy, hiyo iliisha. Karibu nikufe 2023, around 1st of January. I invited my young sister for the holidays. Yeye ni mdogo, alioleka mbele yangu na akazaa pia mbele yangu, Joy. Joy, we chenye niliona hata sijaiamini mpaka wa leo venye nakwambia hii story, and it's been a long time ago. Hiyo day we slept late juu ilikuwa birthday ya huyo mwanaume, na kesho yake I also woke up very late and I was really really tired. Kuamka sikupata mtu kwa nyumba. Mwenye alikuwa ni rafiki yangu mwenye alikuwa amekam kuniona, and she was like, "Your sister and your hubby left to go and buy breakfast.
They were together when they left. The kids were crying juu ya njaa. So nikamwambia tu atoke aende tu abuy breakfast, na hivyo ndivyo walitoka pamoja. I was like, okay, ama wameenda kutoa lock because wote ni walevi. Sister yangu na bwanangu wote ni walevi, mimi huwa sikunywi. I went downstairs nikapata, kwa nini side mirror za gari ziko open? I'm the one who parked this car. Na sijui acha gari hivyo. Let me go and check nifunge before niende kuwatafuta. Ama labda nimeacha key ndani na nilikuwa nimesahau. Joy, nilishika mlango ya nyuma nikaifungua hivi. Ndani kulikuwa na watu wawili walikuwa uchi. My sister and my husband. Jesus Christ. Joy, nilianguka, nikaamka, nikaanguka tena. Nililia hiyo nyumba. I was shocked. Like, hii ni nini naonanga kwa Nigerian movie? Kwa nini inanifanyikia mimi kwangu? Aku amechoka after the auntie amekuja sister yako. Jesus Christ. Anyway, Joy, sijui kama ndo alikuwa wanaanza ama ndo alikuwa wanamaliza. I did not have the strength to ask. I just cried and cried na nilikonda for a while. For a while, Joy, hata sikuwa naweza kulala na nimekaa tu hapo. I didn't understand what was going on and how long this had been going on for. Okay. Where are we? Okay, this is where we are. Joy, tell me why bado nilikaa kwa hiyo ndoa 3 more years? Is it up? Wait. Oh, okay. Joy, tell me why nimekaa kwa hiyo ndoa. Sijai cheat, sijaonekana na mtu. Yet this person has the effrontery to sleep with someone who's from my blood lineage, my sister. Na akona pia nguvu ya kuambia mamangu that ona mathe, ukitaka pia naweza ua mwingine. Niko na hiyo pesa. Joy, niliona hapo mimi siwezi. He does not even respect my own mother. Niliona tu mtoto wangu ni mdem na huyu anaweza hata nikulia mtoto kwa sababu huyu hana limits. Anaweza kula anything. Joy, what I went through ni pastor tu alinisaidia. After one month, I packed my clothes. Oh, okay. So you're telling me 3 years of marriage. Okay, I understand. After one month, I packed my clothes na nikarudi kwetu. Juu I'm young, and what is this I'm facing kama mtu mwenye ako 45 years in marriage? Hata kabla ya hizo angeniaibisha tu mbele ya madem. Mara amelipia dem 20,000 nyumba, mara sijui amelala wapi na dem, mara ameenda kulala na dem kwa sababu mimi kuna style siwezi. I am tired and I was tired. And pia sleeping with my sister was not enough. He wants to marry us both. Anyway, nikasema tu ni sawa. Joy, the parents walijua hiyo story and guess what? Nobody said anything. Nobody even wanted to talk about it. Now after hiyo yote alifutwa job. He went back Ocha kwao Bungoma, akajengewa na wazazi wake nyumba iko poa. Sasa ako jobless, ananistalk huku TikTok mpaka anasema venye alijengewa tunaweza enda tuishi pamoja in peace and harmony. Joy, swali ni niende nimfanyie revenge mpaka ati ama nditu nitulie tu kwangu mimi ninyamaze? Juu mtoi saizi ako 5 years anasoma. They don't even know how my child got into school. They don't even pay anything. They don't support. Hadi wa leo ni mimi nasomesha mtoto. Walisema hawezi somesha huyo mtoto, huyo mtoto ni wangu. I'm okay. I'm happy. Siko happy juu alipoteza job. You're supposed to be happy alipoteza job, sweetheart.